Swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini naomba niulize maswali madogo ya nyongeza. Kwa kuwa mfumo wa ugatuaji wa madaraka ulikuwa na lengo la kuwapa madaraka wananchi kuweza kuwa na maamuzi yao na kutekeleza masuala yao yanayohusiana kufuatana na mazingira yaliyopo, na kwa kuwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wamekuwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu hayo katika maeneo husika, je, serikali haioni haja ya kupitia upya huu mfumo ili wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ndio wabaki badala ya kuwa na wenye viti wa halmashauri, wenye viti wa halmashauri za miji, za halmashauri za wilaya pamoja na wakurugenzi na wenye viti wa halmashauri za majiji ambao kidogo wamekuwa wakiongeza gharama kwenye serikali? La pili, kwa kuwa ofisi za wakuu wa wilaya sasa hivi zimekuwa zikikabiliwa na upungufu mkubwa sana wa mapato, na kwa sababu serikali kuu imekuwa haina fedha za kutosha kuweza kuzipatia hizo wilaya, je, serikali haioni haja kwamba wakuu wa wilaya sasa iwe ni sehemu ya kutegemea mapato yanayotokana na hizo halmashauri ili waweze kuendesha majukumu yao na kusimamia sera vizuri kule katika maeneo husika? Asante Mheshimiwa Spika. Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hasunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimeelezea pale awali kwanza maeneo haya mawili, nafasi za wakuu wa wilaya kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa mujibu wa katiba ibara ya 61 na hile inayosababisha serikali za mitaa ibara 145 na 146. Na wazo la Mheshimiwa mbunge ni kwamba ikiwezekana basi hizi nafasi zingine zitolewe. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na katiba hiyo sasa zimeenda kutungwa sheria. Kuna sura namba 287 na 288 ambayo 287 inaelekeza katika halmashauri, inaelekeza structure jinsi gani kama mwenyekiti wa halmashauri anachaguliwa na katika diwani anachaguliwa na ngazi ya kijiji anachaguliwa. Ndio maana ile dhana kubwa ya D by D kushusha madaraka kwa wananchi. Tukisema uondoe hilo, manake umetoa dhana ya D by D. Kwa hiyo manake katiba sasa imetupeleka katika utengenezaji wa sheria ambapo leo hii sasa kijiji kinahakikisha kina mwenyekiti wake wa kijiji na mwenyekiti wake wa vitongoji wanafanya maamuzi katika maeneo haya. Hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya jukumu lao kubwa ni kwamba kusimamia utaratibu na kanuni unaendelea kama ilivyo. Kwa hiyo kitendo cha kuondoa kimojawapo, maana yake sasa kwanza utakuwa umevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sheria za bunge ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria itakuwa inaonekana hatuko sawa sawa. Mimi naamini kwamba mfumo tuliokuwa nao hivi sasa uko sawa sawa. Kama kutakuwa na mawazo mengine basi tutaendelea kuboresha kwa kadri siku zinavyoendelea. Katika swala zima wakuu wa wilaya kwamba hawana mapato na mapato yao ingewezekana inayotoka katika halmashauri ndio ingeweza kuwasaidia kufanya kazi zao. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba lengo kubwa ni kwamba tunajua kwamba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakati mwingine wanakuwa na changamoto kubwa sana OC. Jukumu letu kubwa sisi kama ofisi ya Rais ni kuhakikisha tunaziwezesha ofisi hizi. Kitendo cha mfano hata sasa hatupendi sana kitendo kingine cha mkuu wa wilaya kwenda kuomba singine kwa mkurugenzi kupewa pesa ya mafuta, mwisho wa siku anashindwa hata kuisimamia halmashauri husika. Kwa hiyo hili ni jukumu kubwa la serikali kuu kwamba na sisi tunajitahidi. Ndio maana tunasema kwamba lengo kubwa tufanye correction ya mapato. Serikali kubwa inavyopata kuweza kupata pesa za kutosha zitasaidia kufacilitate kazi zake katika wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ziweze kufanya kazi vizuri.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Naibu Waziri wa TAMISEMI Jafo, ninataka niongezee majibu hayo katika swali lililoulizwa na Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, kama ifuatavyo. Amesema yeye angependekeza kwamba hawa wenye viti wa halmashauri waondoke na badala yake kazi zile, kwa sababu zinafanywa kwa pamoja katika ugatuaji wa madaraka, katika dhana ya ugatuaji wa madaraka kwenye halmashauri, basi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hawa wachukue nafasi ile. Nitaka tu niseme tu kwamba kusema ukweli hapa itakuwa imekiuka dhana ya checks and balances, kwa sababu wenye viti ni wawakilishi Wa wananchi, na wao ndio political figures kwenye maeneo yale, kwa maana ya uwakilishi wa wananchi pase. Lakini hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hawa ni wawakilishi wa serikali kuu. Kazi yao pamoja na kazi nyingine ni kuziangalia hizi halmashauri kama zinafuata sheria za nchi, sera za nchi, sheria za nchi, kanuni, taratibu na maagizo mbalimbali ya serikali kuu pale chini. Sasa wanamwangalia nani? Wanamwangalia huyu mwakilishi wa wananchi ambaye yuko pale na wataalamu wake hawa, kuanzia mkurugenzi na wataalamu wengine, kama wanafanya vizuri. Na ndiyo maana tunasema hakuna mwingiliano, kwa sababu interference, mwingiliano ni pale ambapo mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anaingilia jambo ambalo linaenda vizuri. Huo ni mwingiliano. Lakini anapofanya intervention ya jambo linalokwenda vibaya ili sheria izingatiwe, hii inaruhusiwa kwa sababu ndio kazi yake iliyomweka pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka niongezee majibu haya na niwahakikishie kwamba mfumo wetu sisi wa Tanzania wa ugatuaji wa madaraka ni mfumo mzuri ambao nchi nyingi za Kiafrika zinakuja kujifunza hapa, kwa sababu ni mfumo uliokaa vizuri na unasababisha amani na utulivu katika nchi. Nadhani tuendelee nao huu hadi hapo baadaye, ingawa tunakubali kwamba huwa kuna reforms zimekuwa zikifanyika kuanzia mwaka 1982, mwaka 92, mwaka 98, lakini iko haja ya kuendelea kuboresha, lakini si katika eneo hili la checks and balances, tutaharibu system nzima ilivyokaa.
Mheshimiwa Mgumba.